Kila hatua dua cousin. Nimeanza na ujenzi, magari kadhaa tu, sio kinyonge. What a place cousin. 2019 imenitreat vizuri sana, swimming pool fulani hivi. Aha. Nafurahi kuwa kijana wa miaka chini 80 ambaye naishi ndoto zangu. Nice to meet me. Surprise! Bosi Warren.
Cousin, karibu sana.
Bosi mtoto. Nice to meet me.
Asante, karibu sana.
Wewe ndio mtu pekee ambaye ulimpata Q Chillah akiwa amekata tamaa na lia mitandaoni ukaamua kummanage. So far mfanyi kazi, shida ilikuwa nini?
Kuna changamoto tu ambazo zilikuwa zimetokea za kutokufuata labda kama ile mipango ambayo ilikuwa imewekwa baina yetu, na baada ya hapo nadhani akaamua tu from nowhere kwamba kwenda ku move forward na kuweza kufanya kazi zake, so it's all positive. Yeah.
Hamna shida yoyote mpaka sasa hivi.
No, hakuna shida yoyote, ni kwamba mipango ilikuwepo ya kufanya kazi na kazi ziko ambazo zilipaswa kufanyika, lakini baada ya hapo basi akaamua tu kwenda kutoa kazi zile ambazo hazikuwa katika ile mipango ambayo ilipaswa kuweza kutoka. Kwa hiyo siku zote ni ile mipango ambayo inakuwa inasimamiwa na uongozi wowote, kwamba mnakuwa mnakaa chini mnakubaliana na mnapanga kina kile. So personally ni kwamba nilikuja kuibuka tu kusikia kwamba kuna kazi ameenda kuitoa sehemu bila kupata taarifa yoyote.
Na kazi badala ya jina lako ikawa na jina la QS Muhonda.
Ya hiyo ni nyingine ya pili sasa ilikuja kubadilishwa production ikawekwa production ya mtu mwingine ambayo mimi binafsi nilikuwa nimegharamikia kila kitu, lakini yeah, I took it positive kwa sababu niliamua kumsaidia kwa just for the love, bila gharama yoyote, bila interest yoyote ya kibiashara. Kwa hiyo nikaacha vitu viende kama alivyokuwa amekusudia viende.
Warren, kwa muda ambao umefanya kazi na Q Chillah ni almost miezi 5 na zaidi, si ndio?
Yeah.
Unadhani Q Chillah inabidi afanyiwe kitu gani ambacho umejifunza ili kumweka on track kama msanii ambaye aache kulalamika, afanye kazi na akae kwenye nafasi yake ile ya zamani? Vitu gani umejifunza Q Chillah inabidi vifanyiwe kazi?
Mimi nadhani hata Chillah mwenyewe siku zote huwa nilikuwa nikimwambia kwamba kumjua adui yako ni nusu ya kushinda vita. Yeah, to know your enemy is after winning the war. Na kwamba siku zote wakati wa Mungu ndio wakati ambao ni sahihi. Kwa hiyo anapaswa kufuata misingi ambayo amekuwa either akiiweka yeye binafsi, lakini ama amekuwa akiweka pamoja na ushirikiano na watu ambao wameamua kufanya kile kitu kwa pamoja. Kwa anapaswa kusimama katika misingi na kuheshimu makubaliano ambayo anapaswa kuifanya na watu, basi mambo yataenda. Ni msanii mzuri, ana ndoto zake, ana uwezo wake, so I believe in him kwamba atafanya vizuri.
Na we kama Warren, kitu gani kilikusukuma mpaka ukaamua kumcheki Q Chillah na kufanya naye kazi muda ule amekata tamaa? Na nilisikia kwamba kuna watu walikuwa na block usimpate, wana act like hatuna namba yake, sijui ni wafu wanawasiliana naye kila siku.
Kwa sababu niliamini kwenye kipaji chake na ni msanii ambaye nimekuwa nikimfahamu kwa kipindi cha muda mrefu toka miaka ya nyuma. Mimi mwenyewe nilishawahi kuwa mtangazaji, kwa hiyo ni miongoni mwa watu wa kipindi hiko ambao nilishuhudia mziki wake akifanya. Kwa hiyo naamini katika ndoto zake, katika kipaji kama kijana mwenzangu, so nikaona yani inawezekana. Naamini kila kitu chini ya jua kinawezekana, ni mipango tu na kuheshimu ile mipango ambayo unakuwa unaifanya. Usipokuwa na nidhamu, basi hakuna chochote ambacho kitaweza kufanikiwa.
QS Muhonda alisema alitumia zaidi ya milioni 120 kufanya kazi za Q Chillah kama management mpya, videos, kupata session za production huko nje, audios. So far wewe umetumia kiasi gani tangu uwe na Q Chillah zaidi ya miezi 5?
Gharama ni zipo na kila msanii ana gharama zake, lakini naomba nifanye tu as confidential kwa sababu naamini kwenye mipango ya watu, lakini pia kwenye maisha ya watu na mkataba wa mtu ni confidential. Ni sana mtu akaja akakuuliza mkataba wako labda kama unalipa shilingi ngapi East Africa. So gharama kweli zipo na zilifanyika kwa njia nzuri tu na kwa manufaa mazuri, so it's all good, it's positive kama anavyosema, yani kila kitu kiko sawa.
Toa password tuambie ni kiasi gani?
No, siwezi, I can't say kwamba I can't mention kwamba the total kwamba ni kiasi fulani, unafahamu, kwa sababu ilikuwa mingi. Kuna video ambazo zimefanyika kama zile za Kisamvu, kuna mipango mingi ya video mingine kwa inapangwa kufanyika na deposits zilikuwa zishalipwa. Kuna ngoma kama tano tulisharekodi kwa Aba, kwa Tachi, nyingine ambazo tumeshalipia karibia 600,000. Unaona, kwa hiyo yani ziko kwa sijui, sijawahi kukaa kufikiria kwamba kupanga, kwa sababu as I said nilimsaidia kutoka moyoni.
Na sio kibiashara na not interested na biashara yote ya muziki. Kwa hiyo kiukweli mimi kwangu ilikuwa ni kama sadaka na siwezi kuhesabu sadaka. Honestly.
Plus pia nasikia alikuwa anakaa kwenye mjengo wako Mbweni Ushuani, dereva ukampa na gari kali.
Ya nyumbani aliishi na just kwa mapenzi tu kwamba tuweze kufanya kazi kwa ukaribu kama mtu na msanii wake, lakini pia kumwandalia na yeye sehemu yake ambapo angeweza kukaa, kwa sababu it was not like maybe a permanent place, lakini ilikuwa ni sehemu kama alikuwa kwenye transition kwa kipindi cha mpito.
Ah. So far ushafikiria msanii yote kumsign au kufanya naye kazi kwa sasa hivi?
Wako wasanii ambao wanafanya nao kazi wengi tu, zaidi ya watatu, lakini nisingependa kuwataja.
Umeweka password.
Yeah, itakapofika muda utakuja kuonekana.
Na una play part gani kama ndo ule umeneja wa kibongo kwamba nitalipa session ya studio, gharama za video, collabos, sijui pay downs na vitu vingine, au una play part gani?
Vyote inategemea na msanii mwenyewe kwamba tutakaa chini utamsikiliza ndoto zake, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana ndoto zake kwenye maisha. Na unapofanya kazi kama manager ambaye unauelewa zaidi, ni vyema kwanza kuweza kusikia zile ndoto za ule msanii ambao unataka kufanya naye kazi. Kwa hiyo ni kwamba tunakaa pamoja chini, tunaweka mipango, nasikia, then you do the budget na kuweza kufanya action plan na kuweza kuhakikisha kwamba vitu vinaenda. Kwa hiyo wapo na zipo kazi ziko nyingi tu, na si mrefu zitaonekana zitakuja.
Warren ni mmoja ya vijana ambao wanaishi ndoto zao zaidi ya ndoto. Niambie, unawaambia kitu gani sasa vijana wa Tanzania ambao wanaamini vyuma vimekaza, michongo haiendi?
Kikubwa ni kazi na kuwa na nidhamu na kile unachokisimamia. Tumeambiwa siku zote serikali tuko nayo sasa hivi ni hapa kazi tu. Vitabu vya dini vinatuambia asiyefanya kazi na asile. Tunaambiwa ukipenda usingizi utakufa maskini. So we all have to obey kile ambacho tumekuwa tukisisitizwa na jamii yetu, wazazi, serikali. Kwa hiyo mimi naamini vyote vinawezekana pale mtu anapoamua. Yaani kila kijana anapaswa kushikilia ndoto yake. It's all possible.
Ngoma gani ya Bongo Flava unao bang nayo sasa hivi ukiwa ushuani kwenye ride nini unaenda all the way to job?
Noma kweli, Funga Geti, yeah, ni ngoma ambazo I salute.
Young Dee, Billnass. Nice, nice, nice. Warren. Nakuonyesha yule bilionea yule. Warren, akumbusha majina yako ya supermarket yale.
Majina anaitwa Warren Bright. Yeah. Na
Basi tukutane Simiyu pale siku ya Wakunga Duniani. Alililili, maadhimisho ya kitaifa, si ndio?
yeah, tarehe 5 Mei.
Ah, nice, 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 nice.